Chama cha Wiper, kunradhi mtazamaji, chama cha Wiper hadi sasa hakijafika mahakamani kutafuta maagizo ya kujiondoa katika muungano wa Azimio One Kenya, huku NTV kibaini huenda mazungumzo yanaendelea kati ya wandani wa Kalonzo na Raila Odinga wakikutana mara kwa mara kutafuta mwafaka utakaomfaa Kalonzo. NTV pia imebaini kuweko uwezekano wa Kalonzo kurudi Azimio iwapo masharti fulani yatatekelezwa. Kennedy Mureithi na mengi zaidi.
Huenda mambo yakabadilika hivi karibuni na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akarejea katika muungano wa Azimio One Kenya na kuchukua nafasi ya waziri mwandamizi aliyoahidiwa. NTV imebaini yapo mazungumzo yanayoendelea nyuma ya pazia, wakati mwingine yanafanyika hadi usiku wa manane, kutafuta njia ya kumsitiri katika mseto huu mpya ambao umemweka kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua katika nafasi ya juu. Mazungumzo yenyewe yanaendeshwa na baadhi ya wandani wa Kalonzo Musyoka, shinikizo likiwa lazima Kalonzo aenziwe.
The terms of engagement under this Grand Coalition agreement is based on utmost good faith. And where there is no good faith, then you can't do business. And some of us have suffered the consequences of bad faith for far too long.
Kalonzo ametangaza likizo kutoka kwa siasa kwa wiki moja, lakini wandani wake wanaendesha mazungumzo.
He's exercising his constitutional rights.
Mbunge wa Makueni Dan Maanzo ni miongoni mwa majemedari wa Kalonzo wanaompigania. Is there any possibility of Kalonzo Musyoka reuniting with Raila Odinga before the elections?
Currently, there has been no power sharing structure, which is the basis of any negotiations or any coalition arrangement or any coexistence or working together. And therefore, without a power sharing agreement, which is registered with the Registrar of Political Parties, everything else is a nullity.
Kadhalika, chama cha Wiper kilikuwa kimedokeza kitafika mahakamani kujiondoa katika mseto wa Azimio One Kenya, lakini hadi sasa hatua hiyo imekuwa uporo, isijulikane itafufuliwa lini. Aidha, NTV imebaini huenda mazungumzo yanayoendelea ndiyo yamesitisha hatua ya kufika mahakamani, huku dalili za mazungumzo kuzaa matunda zikionekana.
As far as we are concerned, the question of a deputy president and president is now closed. The 14-day window that Azimio has opened for Dr. Stephen Kalonzo Musyoka can only be the power sharing, which is absent in the Azimio document. Perhaps the discussion on the chief minister position, which Raila Amolo Odinga has announced today.
All cards must be on the table. Right now, all cards are not on the table. And I want to indicate that the Honorable Kalonzo Musyoka is a reasonable man and wants the best for the country.
Upande wa Kalonzo unamtaka Raila kutia sahihi mkataba wa makubaliano ambao kando na kuweka paruanja nafasi ya waziri mwandamizi itampa kiasi fulani cha serikali.
Unless the Constitution of Kenya is amended, there is nothing like Chief Minister or Chief Cabinet Secretary in our Constitution. You remember in 2002, the Honorable Raila Odinga had been promised to become the Prime Minister then. And when Honorable Kiraitu Murungi was the Minister for Constitutional Affairs, Justice and Constitutional Affairs, he rolled out any possibility as a lawyer that Honorable Raila Odinga was going to be appointed as Prime Minister. It was not part of the Constitution. So that is likely to repeat now. I have seen similar offers being made to Honorable Musalia Mudavadi, and they mean nothing.
Kwa Kalonzo sasa ni subira tu, huenda ikavuta heri. Kennedy Mureithi, NTV.